Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kuweza kujua ni sehemu gani uchawi umefukiwa au umewekwa katika eneo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Insha Allah, utalifanya vipi hili zoezi? Kwanza kabisa unatakiwa uwe msafi wa nafsi na mwili. Nikisema uwe msafi wa nafsi na mwili, kwanza kabisa unatakiwa uwe na moyo safi, kisha uende ukaoge na uchukue udhu wako. Baada ya kuchukua udhu, utaswali sunnatul udhui. Baada ya kuswali sunnatul udhui, utakaa sehemu twahara, nadhani itakuwa ni sehemu uliyoswalia sunnatul haja. Kisha utasoma Suratul Qadr, utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha utaswali sunnatul haja. Baada ya sunnatul haja utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe ni wapi uchawi umefukiwa au umewekwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilifanya ili zoezi muda mzuri na ukiwa msafi wa nafsi, mwili na mahali unapofanyia dua yako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha hayo maajabu ya kujua ni wapi uchawi umefichwa au umefukiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.